Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na Mange Kimambi ambapo Mange Kimambi bwana, kwa mara yake ya kwanza kabisa, unajua siku zote Mange Kimambi alikuwa hataki kuzungumza kuhusiana na hii issue ya huyu mrembo Lily kuhusika katika ile video ya Aslay, kwa sababu Mange Kimambi yeye ndo alikuwa na ile video, yeye ndo yuko nayo. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kujua kwamba je, ni kweli yeye ndo amedate, yani yeye ndo kwenye zile video za ngono ambazo Mange Kimambi anazo za Aslay, je, huyu binti ndo yuko na Aslay? Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi alikuwa hajawahi kabisa kujibu kuhusiana na hilo swala, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa Mange Kimambi ameweza kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, ambako ameweza kuposti picha ya huyu mrembo ambaye ni Lily, halafu na maelezo hapa ambapo anasema kwamba maelfu ya wanawake wachukizwa juu ya kungwi wa kizazi kipya kutifuliwa utope na Aslay. Na Mange Kimambi akaja akaposti hapa picha ya huyo mtu ambaye au huyo binti ambaye yuko na Aslay kwenye hiyo video. So binti ndo huyu ambaye anaonekana hapo ndo yuko na Aslay kwenye hiyo video. Alafu Mange Kimambi akaja akasema, jamani, acheni kumchafua huyo dada, sio yeye aliyefanya video na Aslay. Aliyefanya video ni huyo hapo kwenye screenshot ya pili. Sijamfahamu ni nani, unless kama huyo kungwi wenu ana matatuu shingoni na sehemu zingine. Kwani mnapendaga kwamba kwa nini mnapendaga kujitungia vitu? Kuweni na subira, video itadropiwa siku ya Idi. Yakaja akasema kwamba ndo uamini kwamba video hana mtu yeyote zaidi ya dada wa taifa. Kwa sababu kwamba jamani, utasema Idi haifiki vile. Kwa sababu kwamba somo la uvumilivu hatuna kabisa. Kwa sababu kwamba nifundishe jinsi ya kulipia app. Kwa sababu kwamba kweli kabisa nimeamini video hayuko nayo mtu yoyote tofauti na dada wa taifa. Kwa sababu kwamba hapa itakuwa Mzize anahusika kwa 100%. Yakaja akasema kwamba walivyomshikilia bango kuhusiana na dada wa watu mpaka huruma. Kwa sababu kwamba hadi huruma maskini. Kwa sababu kwamba lakini naona naye pia alipenda kutrend. Kwa nini hakuwahi kujibu? Of course. Yakaja akasema pia kwamba amekanusha ila watu wakalazimisha na sijui imekuwaje. Nilijua sio yeye kabisa. Kwa sababu kwamba shida yao dada wa taifa hashikwe na kwamba shida yao dada wa taifa ashikwe na hasira aiachie video kabla ya Idi. Dada kakaza kwelikweli, hakuna kuachia video. Anasema kwamba hiyo ni zawadi ya Idi. Kwa sababu kwamba basi nikajua kwenda na upepo nao wana trend vibaya sana. Yakaja akasema kwamba mimi naona kama wana mbusti ili apate followers. Yakaja akasema kwa hiyo Idi unafungulia na dhambi sio? Basi utakuwa umeshinda njaa bure. Yakaja akasema wanampa tu maarufu dada wa watu. Yakaja akasema kwamba waaibishwe, wafedheheshwe dhambi. Yakaja akasema kuna kitu hakipo sawa dada Mange. Yani kuna namna kamchezo, kwamba kuna namna kuna kamchezo sio bure. Yakaja akasema kwamba nilikwambia mnasingizia hamjaamini. Kwa sababu kwamba wewe ndo kwanza unamposti huko mara hiki mara hiko. Yakaja akasema pia kwamba hujawaigi kuwa na huruma na kujali chochote, na shangaa sasa hivi imekuwaje dada wa taifa una huruma na mtoto wa mtu wai? Kwamba watu wanashangaa Mange Kimambi hajawahi kuwa na huruma, imekuwaje sasa hivi awe na huruma na Lily? Kwa sababu kwamba Ramadhani nawe hujafunga nini? Yakaja akasema pia kwamba ingelikuwa inawezekana kusogeza siku mbili kwa remote, lakini akaonyesha labda kusogeza siku mbele kwa remote mapema sana ningefanya hivyo, maana natamani mfungo uishe haraka ili tuone mtu jinsi anavyo pakuliwa kisamvo. Kwa sababu kwamba astaghfirullah, Allah anajua umuhimu wa Ramadhani, lakini kwamba unajua umuhimu wa Ramadhani, lakini yakaja akasema sio Muislamu huyo, Ramadhani haimuhusu. Kwa sababu kwamba jamani, atakayefanya dhambi siku ya Idi ni sawa na ameshinda njaa mwezi mzima, ukumbusho tu huo. Kwa sababu kwamba sio kushinda njaa mwezi mzima, bali amemuasi Mungu siku ya Kiyama. Kwa sababu kwamba kufanya dhambi Ramadhani na baada ya Ramadhani ni yale yale tu. Kwa sababu kwamba nataka kusema nini? Anasema kwamba sitazami mpaka Idi zote zipite.
Yakaja akasema kwamba hakuna kiama, wewe acha kudanganya watu, kwa sababu kwamba mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawa na aliye sui siku ya kiyama. Kwamba na aliye asi, okay, na aliye asi asamandika asui siku ya kiyama. Kwa sababu kwamba sio vizuri jamani, kukatisha watu imani zao. Wewe kama unaamini hakuna Mungu wala kiama, kaa hivyo hivyo rohoni, usiwaambie wenzio. Yakaja akasema pia kwamba ambaye anaelewa hili swala anielimishe mwenzio, mimi bado nipo porini huku network inasumbua, nipo nasikia Aslay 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 Aslay. Anasema kwamba waje, hebu nielewesheni. Yakaja akasema Aslay ametoa wimbo mpya wa Ramadhani. Kwamba Aslay ametoa wimbo mpya wa Ramadhani. Yakaja akasema Aslay kazi. Yakaja akasema huyo dada alitrendi huko X Twitter, sijui anafundisha jinsi ya kufanya mapenzi, akawa anaonesha kwa vitendo jinsi kwamba nahisi kama ex fulani hivi, unajua mambo yote, mambo yao, twende kwa Aslay. Mange Kimambi aliposti huku video anatifua matope, kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha tu, hamna cha maana. Okay. Yakaja akasema nimechoka kujificha jamani, mimi ndo nipo kwenye hiyo connection na Aslay. Yakaja akasema lu, ya watu mnachekesha, kwa sababu kwamba basi kweli video haijatoka ndo nimeamini. Yakaja akasema kabisa watu ni waongo sana, kwa sababu kwamba eti itoke connection kabisa nisiipate, nilitaka kushangaa sana bwana. Yakaja akasema pia kwamba huyo aliyemsingizia ndo mzuri, bora Aslay angempelekea moto huyo aliyesingiziwa. Yakaja akasema kwani Idi ni lini jamani? Kwa sababu kwamba dada Mange mchambe bwana wangu ananinyima Mastercard yake, nilipie app.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running